Ukiwa ni mtu umelelewa kwenye amani, ni rahisi
Nisikilizeni basi, maana nimetoa na mheshimiwa yuko nyumbani kwake.
Mwambie subiri bwana.
Amesema kama mtaki kumsikiliza padri akiondoka hapo mtafanya misa yeye.
kutengeneza amani mahali ulipo. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimelelewa kwenye mazingira ya amani, nimelelewa kwenye familia ya amani, kwa hiyo sikuona vibaya kufanya, yani sioni vibaya, nitakaa nao na of course tunafahamiana, tunapendana, unaona eh?
Amesema acheni vikao, akishamaliza ndio muite. Mwambie maana
Maana unajua ni age mate, wengine ni age mate eh? Kwa hiyo tuko tunaishi, so far tunaishi kama ndugu. Mimi huwa wananiona kama dada yao, sometimes wananiona kama dada yao. Maana saa ingine kuniita mama kwa kidogo, kwa sababu wengine tu umri tunalingana, wengine wakubwa kuliko mimi. Unaona eh? Lakini tunaishi kwa upendo, na pale ambapo ninahisi katika hiki kipindi ambacho nimeanza uchumba na Mzee Mrema.
malizeni, malizeni malizeni,
Hiki kipindi ambacho nimeanza uchumba na Mzee Mrema, popote ambapo nikiona labda kuna scratch yote inatokea, mimi nakuwa mstari wa mbele kuondoa, kuitengeneza
Sikiliza mtumishi.
kwa sababu ninaamini ili nipate amani lazima na wao wapate amani. Yes.
Doreen, wamesema kwamba labda wewe umepata pesa sijui nini.
Umepata mali, umepata fedha na vitu kama hivyo.
Hebu waondoe hofu wa Tanzania ambao wanakusikia.
Kwa maisha ya kawaida, kwa jinsi ambavyo kwa Tanzania yetu tulionayo, ni rahisi kumuona msichana binti ambaye ni mwanamke ambaye nimefanya kazi, ni mwanamke ambaye nina biashara zaidi ya 5 Moshi mjini. Kwa mfano ukipita YMCA roundabout pale, Doreen Garden ni mimi. Opposite kuna culture, kuna ile culture kubwa sana, vitu vya culture, makochi manini, pale ni panaitwa Doreen Culture Center. Lakini pia ukienda kwenye website, kuna website inaitwa Doa Africa Adventure. Mimi nina kampuni ya utalii ambayo inafanya vizuri sana. Lakini pia nina kampuni ya ulinzi inaitwa Doa Security Limited. Nadhani mnaiona magari yake huko mjini. Ile ni mimi. Umeona? Lakini pia nina Doreen Catering, nina Doreen Decoration, na website yangu, I mean page yangu ya Instagram inaitwa Doreen Forest Garden. Kazi zangu zote ziko mle. Kwa hiyo mtu ambaye kabla hajaniwazia vibaya, hebu aende kwenye ile page yangu, aone post yangu ni ya lini, aone kazi zangu nilizoziweka pale, pengine nitawaondoa mashaka. Na kama kuna mwanamke anaweza kufikiria kwamba labda huyu dada amefuata pesa, then she's very wrong. Kwa sababu mimi siko hivyo, sikufuata hela. Mimi nimefuata upendo na nimesukumwa na moyo wangu, sikulazimishwa na mtu, wala sio pesa. Mimi siko kwa pesa, yani, lakini hela zikiwepo nikipewa sitakataa. Si ndio eh? Mimi ni mke. Kama ni mke, kama kuna kitu ambacho ni chenu ikilazimika kuwa nitapata, it's okay, lakini sio eti nita scrutinize kwamba nataka pesa au ni.